Mheshimiwa Waziri, nashukuru kwa nafasi hii. Kwanza napenda kujitambulisha, jina langu naitwa Hasani Ali Mangoma, ni mkazi wa hapa mjini Mikumi. Kero yangu kwanza kubwa ilikuwa naomba nitoe kwanza maelezo mafupi. Naomba maelezo yangu yatafuatana na kero nitakazozitoa. Mimi kwanza nilikuwa mwizi kitambo kabisa. Niliacha wizi, niliacha ujambazi, nilikaba. Nipo hapa mjini, nilipigwa tasfishen na polisi Mikumi. Niondoke nihamie kwetu, nikapigwa bunduki nyumbani kwetu. Bahati mzuri Mungu alinijalia nikaacha hivyo vitu, nikarudi Mikumi mwaka 2000 na mwaka 1990. Nikaomba kituo, bwana, siwezi kuiba tena, naomba mnisamehe, nimerudi hapa nyumbani nimepazoea. Wakaniambia basi kaa kwa utaratibu, fanya maendeleo yako. Nimeshukuru mpaka leo naendelea kuishi. Nilikuwa nimeuza bange kipindi hicho na niliruhusiwa na mheshimiwa mkuu wa kituo Ndashao marehemu. Nikauza bange na bange nimeachana naye. Alikuwepo mheshimiwa Mnuo hapa. Mheshimiwa Mnuo akaniambia, kijana, kazi haikuwezi, fanya biashara zingine. Nimeachana nazo mpaka leo, nina mwaka wa 12 toka nimeachana na kazi hizo. Sina kazi. Nakaa tu Mikumi. Maelezo yangu mafupi kwanza hayo.
Umeamua kuacha na kuwa raia mwema, si ndio? Tunataka tutoe kama hamasa kwa waovu wengine wafuate nyayo zako. Lakini pia hata sasa hivi alinong'oneza hapa, akaniambia bwana, wewe ndugu Hassan yule kwa ujasiri alioonyesha ule na mfano mzuri wa kuigwa kwa watu wengine ambao wanafanya uhalifu, kwamba kumbe inawezekana kuacha uhalifu na maisha yakaendelea. Na kwa aliyozungumza nadhani tukimchangia kidogo itamsaidia saidia akafanya mambo mengine. Nikamwambia sawa mheshimiwa mbunge, basi wewe ndio umesema na mimi nitaubeba huo mzigo.
Basi na mimi naanza hapa hapa.
Haya, mbunge anza. Mimi na mimi zangu nitampa yeye, atamletea. Kwa hiyo akasema yeye atampa 50,000 na mimi 50.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.